Habari yako Mtanzania, langu jina ni MC Masaga, huwa wananiita King Solomon, mtu wa mali. Na hii leo nimekuletea habari mpya kwako ya kuwa usipitwe kusikiliza visa na vihoja mtaani, na pindi utakapopendezwa basi usiache kushare, kucomment, kulike na kusubscribe YouTube channel kwa majina yanayopita hapo chini ya ukurasa huu, ili uwe wa kwanza kupata taarifa na chapisho jipya litakalopandishwa kila Ijumaa ya wiki. Na leo tunaanza na kisa hiki hapa. Nchi X, kijiji X, kilitokea kihoja kutoka kwenye familia ya baba, mama na mtoto mwenye umri wa miaka 5 aitwaye Kitufe. Usiku mmoja baba Kitufe alifika sebuleni na kumkuta Kitufe anaangalia katuni kwa furaha zote. Baba Kitufe akamwambia Kitufe, mwanangu, usiku umeingia, kesho utachelewa shule, nenda kalale sasa, kesho utaangalia tena katuni zako. Kwa kuwa katuni za Kitufe ndo kwanza zilianza kupamba moto, uhondo ndani ya uhondo, utamu zaidi ya utamu. Kitufe hakufurahishwa na amri ya babaye, ila hakuwa na namna, ikambidi aondoke kinyonge. Kabla hajafika mbali, akamuuliza babaye, asa baba, si ukalale, maana kesho utachelewa kazini. Babaye akamgeukia kwa jicho la usuda, yani jicho la chenza, jicho la hasira. Ndiposa Kitufe akaendelea kinyonge kujongea kuelekea chumbani. Baada ya dakika 5, baba Kitufe akasikia sauti kutoka chumbani, baba, nahisi kiu, naomba niletee maji ninywe. Na babaye akamjibu, Kitufe, toka uje unywe mwenyewe kisha urudi kulala, maana niko bize sana na kazi mwanangu. Kwa kuwa lengo la Kitufe lilikuwa ni babaye naye aende kulala, maana roho ilikuwa inamuuma. Kwa nini babaye amwambie akalale na babaye arudi?